Kwa heri baba yetu Ali Hassan Mwinyi, mzee wa ruksa, mlezi wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania. Mungu akipenda tutajaonana tena. Tunaisikia sauti iliyojaa majonzi na huzuni ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akitangaza kifo chako.
Ndugu wananchi, kwa majonzi makubwa ninasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu.
Hatuamini tunachokisikia kutoka kwa mama, wala macho yetu hayaamini kuliona jeneza lako. Kifo chako kwetu kimekuwa kama ndoto iliyotanda ndani ya usingizi mzito uliomithili ya usingizi wa pono. Maumivu tuliyokuwa nayo wana wa Qur'an hayaelezeki, na kila wakati macho yetu yanabubujikwa na machozi kukulilia wewe mzee wa ruksa. Siku zote umekuwa ni faraja yetu tokea tulipoanzisha harakati za mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an.
Lengo lake sio vijana wasome vizuri tu, bali vile vile waweze kulelewa katika malezi ya Qur'an kama alivyolea Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba zake.
Hadhi yako, umri wako kamwe haujawahi kukuzuia kuhudhuria mashindano yoyote ya Qur'ani Tanzania. Tuseme nini baba, zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Namuona mbele ya jeneza lako mwenyekiti wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania Sheikh Othman Ali Kaporo akibubujikwa na machozi kuyakumbuka mengi uliyomshauri na kumfanyia. Na waona maelfu ya vijana wa Qur'an wakiusindikiza mwili wako kwa kukusomea Qur'ani tukufu uliyoipenda. Ama kweli ulikuwa kipenzi wa wana wa Qur'an, ama kweli ulikuwa kipenzi wa kitabu cha Allah. Kamwe hatutasahau busara zako, hekima zako na ushauri wako wote uliowahi kuzitoa katika hotuba zako zilizokuwa na mvuto katika mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an Diamond Jubilee.
Haya ni mapinduzi ya elimu, mapinduzi ambayo kazi yake kubwa si kupindua serikali, ila mapinduzi ni mapinduzi ya kupindua tabia ya Watanzania.
Daima hatutakusahau baba yetu wa ruksa, tutafata nyayo zako na kukuenzi daima. Tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu akupe pepo ya juu kabisa ya Firdausi nuzula. Mungu akipenda, insha Allah tutajaonana tena. Amin, amin, amin.